Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee Madabida, naamini kwamba Sheikh wa mkoa akapita moyoni mwako, kwa sababu wewe nakujua unapenda utaratibu. Mwakilishi wa Sheikh mkuu wa Tanzania Sheikh Ali bin Khamisi, itifaki imezingatiwa. Kazi yangu ni kushukuru, wala sitakiwi nitoe mawaidha sababu pia na muda umepita, ila naomba niseme jambo moja. Wanazuoni wa fiqh wanasema tawdihu alwadihati min almushkilati. Changwaru sijui kwa wapi, Allahu alam. Tawdihu alwadihati min almushkilati, yani kitu kiko wazi alafu wewe ukiweka wazi, hiyo ni tabu, tatizo. Sheikh Yusuf, msimamizi wa shughuli hii, toa shilingi 10,000 mfukoni uje kumtunza Walidi kwa hili neno alilosema kwanza. Kani akose kutunzwa, kasema neno 10,000 tu, ikizidi itakayozidi mpe mie, lakini yeye 10,000 tu. Kwa hiyo kasema neno ambalo siku zote mimi na Mufti London linatusumbua kweli. Lizidi linatusumbua li jambo la Mufti London, lakini insha Allah litakuwa kama unavyolitarajia. Lakini pili, Sheikh Yusuf yule ndiye aliyesaidia kwa njia moja nyingine kufanikiwa ile fainali iliyofanyika Kariakoo. Sasa haiwezekani yule yule aliyefanyika fainali Kariakoo alafu na Ukumbweni afanye fainali nyingine, huko ni kumtoa akilini huko. Sasa wewe angalia sana. Home and away. Du. Du. Sasa lakini kwa kuwa ufundi bado ungalipo kidogo katika madole gumba, ilibidi aseme hivi, min mawani'il irthi alqatlu. Angesema hivi ilikuwa rahisi tu. Sasa kule alikozunguka kule vimemwelewa wenyewe. Kwa hiyo miongoni mwa mtu anakuwa mahjubu kwake, yani anazuiliwa si nani uchinje nani kuua. Kwa hiyo ndio hivyo. Ili sema kweli hii shughuli licha ya kuwa sio fainali, lakini alhamdulillah imechukua sura kama fainali kusema kweli. Alhamdulillah rabbil alamin, hadhara kubwa kuliko miaka yote. Tuliomba dua miaka mingi kusema kwamba hii shughuli hapa Mungu ataikuza, na inaonyesha Mungu ametakabali dua yetu, inaendelea kukua. Hata huo msikiti wenyewe leo uko kivingine, mikimbio yake humu ndani vingine leo. Kwa sababu umekuta kuna viyoyozi, si kuna mnaita ghasia kubwa huko, baridi kabisa. Mwaka jana ilikuwa hakuna, lakini ujao wa uwanja na watu wenyewe waliojaa, kusema kweli alhamdulillah. Na nilisahau ni radhi kina mama, nilikuwa sijawasalimia na salamu alaikum.
Basi mimi katika shukurani zangu ndo hizo, lakini pia na kukuombeeni dua Mwenyezi Mungu akuondosheni kero za ukewenza ya Rabbal Alamin. Basi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na dua Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.